Kwa sasa taasisi yetu pamoja kwa kufuata mpango mkubwa wa ofisi ya Waziri Mkuu, tuna mpango wa kuangalia dharura kwenye miundombinu. Na kuna fedha ambazo zimetengwa na mfuko wa barabara ambao ziko kwa ajili ya emergency. Na sisi kama taasisi katika mpango wetu wa dharura, kwanza tumetengeneza timu katika kila mkoa na tume identify, yani tumetambua ni wakandarasi gani ambao tunaweza tukafanya nao kazi kwa karibu katika kipindi cha dharura kama hivi. Kama unavyofahamu, dharura inahitaji exceptional circumstance, inahitaji exceptional reaction. Samani. Mazingira ya dharura yanahitaji hatua za dharura. Kwa hiyo na sisi tumejipanga kwa namna hiyo kwamba pale inapotokea dharura tunakuwa tumeshajitayarisha na kabla ya dharura haijatokea tunakuwa tunachukua hatua zile za awali. Kwa mfano kudesilt, yani kuondoa udongo kwenye makalvati, kwenye madaraja, na vile vile kufanya kitu tunaita river training, yani kufanya mto usipoteze njia na hivyo kuathiri miundombinu. Kwa hiyo hiyo katika namna ya utekelezaji wa njia za dharura katika kipindi hiki cha mvua za El Nino.
Na kwa hivi sasa athari kwa hii barabara ni kubwa kiasi gani?
Athari ya hii barabara ni kubwa kwa sababu kwanza naweza kusema ni athari ya kijamii kwamba sasa hivi imekata mawasiliano ambayo ilikuwa inafanya watu wanaweza wakapita kutoka Bahari Beach na kwenda Ununio au kwenda mjini, lakini sasa hivi kijamii imevunja, imeleta madhara. Lakini vile vile kiuchumi, kwa sababu barabara ni uchumi, ilikuwa ina link up kati ya maeneo mengine na kwenda huku Bahari Beach au kwenda Kunduchi, lakini hivi sasa hizo kama kwa kuna shughuli za kiuchumi zitakuwa zimeathirika kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo hizo ni athari mbili, lakini athari kubwa zaidi ambayo naweza kusema sisi kama TANROADS ni kwamba tutahitaji fedha ambazo kurudisha hali ya zamani ya hii barabara au hili daraja au hili eneo liweze kupitika na kuendelea kutumika kama ilivyokuwa hapo awali.
Na kwa miundombinu hapa mnavyoona tathmini ni kwa gharama kiasi gani ambazo zinahitajika kwa ajili ya kumaintain tena upya kwa hii daraja?
Ni mapema sana kusema hiyo, ni mapema kwa sababu kama unavyoona kuna athari, ni kuitathmini hapo hapo sio rahisi. Naweza nikasema kwa sababu unaona udongo umeliwa sehemu mpaka nje ya daraja, inabidi kurudishia hiyo nani, inabidi tushirikiane na taasisi nyingine za miundombinu, kwa mfano mabomba ya maji, mabomba ya umeme, cables za mbalimbali za mawasiliano. Kwa hiyo athari kwa upana wake, kwa upande wa barabara sio rahisi kuzisema kwa sasa hivi mpaka pale tutakapomaliza, tutakapokaa chini. Lakini sasa hivi cha msingi tutafanya kazi, tunasema measured work, kazi tutakayoipima kwamba tukifanya hiyo kazi ya kurudisha mawasiliano tutaangalia tumeifanya kwa kiasi gani, ndio tutaisema kwa wakati, kwa sababu ni dharura.
Je, kuna mpango wote wa temporary bridge ambayo inaweza ikafanyika hapa kwa sasa?
Hatuwezi kuweka daraja sasa hivi hapa. Hapa ni kuunganisha, kurudisha hiyo tuta la kukaribia hilo daraja. Lakini mipango ni kwamba tutahakikisha kwamba hilo daraja lilopo tutaongeza miundombinu ya protection, yani ya kuzuia daraja kama athari kubwa zinatokea lisiathirike tena kama hivi.
Mvua zilizonyesha katika jiji la Dar es Salaam zimekuwa kubwa usiku wa manane, na baadhi ya madaraja pia yameshaanza kuonyesha athari ya kingo zake. Kwa mfano Kawe Bondeni pale karibu na Jeshini Lugalo, kuna sehemu Tegeta kwa Ndevu, kuna kwa kiasi gani wakaguzi wa barabara na madaraja wa kutoka kwenye taasisi zako wamekuwa wakifanya hii kazi ya kuhakikisha basi wanatathmini maeneo yote kwa ukubwa wake?
Hiyo ni kazi ya msingi sana kama nilivyosema hapo awali kwamba kufanya inventory ya madaraja yani mara kwa mara, na tuna utaratibu wetu wa kuangalia madaraja tunaita bridge capacity rating, kuangalia je, hii daraja uwezo wake utaendelea kuwa ule ule kwa wakati. Kwa hiyo hiyo ni kazi ambayo ni ya msingi sana, na tuna kitengo maalum cha kuangalia hali ya madaraja nchini kwa upana wake, lakini vile vile katika kila mkoa kuna inspectors au kuna mafundi au na wahandisi ambao mara kwa mara wanaangalia madaraja na kutathmini ni kazi gani za kuzuia uharibifu wa daraja unaweza ukatokea. Kwa hiyo hiyo ni kazi ya kuendelea, ni kazi ambayo ni muhimu.
Na ndio sehemu ya majukumu yetu kama taasisi.
Nashukuru sana.
Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.